Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Mgomo wa madaktari katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania ulioanza leo umesababisha athari mbalimbali kwa wagonjwa, ikiwa ni pamoja na kukosa huduma za afya. Kurasa leo imetembelea sehemu mbalimbali za kutoa huduma ya afya ikiwemo taasisi ya mifupa Muhimbili MOI na kukuta hali hiyo ikiwa imeshika kasi.
Mimi ni maumivu tu yanazidi tu kuniuma, sasa nashindwa kuelewa. Sasa kienda kule nasikia mnaambiwa madaktari hawafanyi kazi, ni mgomo.
Ukweli hapa nilifika asubuhi, nilikuwa na mgonjwa anahitaji kufanyiwa kipimo, ila toka asubuhi ile ikawa kuna dalili kwamba kuna mgomo. Kwa hiyo mpaka dakika hii nasubiria kwamba nione nini kitakachoendelea.
Hata hivyo, Kurasa ilitembelea pia hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo afisa habari mwandamizi wa hospitali hiyo pamoja na wagonjwa walikuwa na haya ya kueleza kutokana na taarifa za mgomo.
Na leo asubuhi madaktari wetu waliendelea kufanya ward rounds au ile mizunguko ya kuzungukia wagonjwa asubuhi kule mawodini, na kliniki nyingine zinazotakiwa kufanyika asubuhi zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo zile kliniki ambazo zinatakiwa kufanyika mchana zitafanyika itakapofika wakati wake. Kwa hiyo kama kuna wananchi labda mmewaona wanasubiri labda kwanza zile kliniki zinazofanyika mchana. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili hakuna mgomo. Huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida.
Tuendelee na Kurasa. Waathirika wa mafuriko yaliyotokea Disemba mwaka jana jijini Dar es Salaam waishio katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wameeleza hisia zao kufuatia tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki la kuwataka kuhama katika eneo hilo mara ifikapo Februari 7 mwaka 2012. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya waathirika hao ambao mpaka sasa bado wapo katika eneo la Jangwani na wakiendelea na shughuli, wamesema kuwa hawajakaidi kuhama ila hawana utaratibu juu ya hatua za kuchukua kuondoka katika eneo hilo, jambo ambalo alikutolewa ufafanuzi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi hatujakataa kwenda, tumekaa tunasubiri sasa hivi wakati wowote tupelekwe. Lakini tunapelekwa vipi? Tunasubiri taratibu zile ambazo tulikuwa tunajua tutapelekwa. Tulikuwa tunafikiria labda kweli atatupeleka kwa taratibu za haki. Lakini mpaka sasa hivi tumeshatoka imani, hakuna ukweli. Uongo umeshapita na ndio unaendelea. Yale yale tuliambiwa tumepewa viwanja, tumevikataa. Sasa hivi amearudisha tena. Kawapa watu wanahesabia karibu sijui mia ngapi sijui huko. Wakina nani? Kina nani? Anakwenda kuwapa watu wengine, waathirika bado tuko huko majumbani kwetu.
Sisi hatukukaidi kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa CCM tawi la Mtambani B kata ya Jangwani wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hatujakaidi hata mara moja na hatujakipewa kiwanja hata mara moja. Hatujakaidi. Sasa tumeshangaa rais amepewa ripoti ambayo si sahihi, kuambiwa sisi tumekaidi. Sisi tuikaidi serikali yetu maana yake nini? Na mimi ndio mwenyekiti wa chama tawala, kwa nini niipinge serikali yangu mwenyewe?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi Tigo leo imewazawadia washindi 24 milioni 4 kila mmoja na washindi 40 laptop katika promosheni ijulikanayo kama Nizamu Yako Kushinda inayoendeshwa na kampuni hiyo. Washindi hao wametoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania na kuelezea hisia zao.
Wakati hili shindano linatokea, nilikuwa nafikiria sana kuingia kwenye hili shindano la shilingi milioni 4 kutoka Tigo. Kwa hiyo nikaa ninafanya lakini sijiamini kama kweli hizo hela nitapata. Lakini nashangaa juzi nikapigiwa simu na Tigo kwamba dada, katika kushiriki kwako umeshinda milioni 4.
Baadhi ya washindi wa milioni 4 kuna Juliana Deus wa Tabata, kuna Esther Elia wa Mbezi, kuna Andrew Mwemezi wa Mbeya, Petronila Mtatiro wa Ukonga na Julius Yohana Mlacha wa Ubungo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika. Endelea kutazama vipindi bomba hapa EATV.